Bwana afya, mabibi afya, I have to put it clear. Na ndio maana nimwambieni jana nilipita Tunduma. Na Tunduma nimepita masoko yote. Lile soko la Machinga, hivi una habari halina choo? Are you aware of that? Eh? Kwa hiyo tukienda tukikuta halina choo ni kuchukulia hatua za kinidhamu. Umepata kigugumizi sasa. Hakuna choo. Nimepita vijana. Na moja ya malalamiko niliyoyapata kwa wafanyabiashara wale ni kwamba lile soko linaitwaje? Utakuja? Nimejuaje jina? Halina choo. Choo kilichokuwepo kimejaa, hakitumiki. Mmejenga choo kipya, kimefungwa, hakijafunguliwa. Utasema wana choo? Ndio ujue mimi napita kila sehemu. Kwa hiyo tunazungumzia usafi, mna wajibu, sio kukaa ofisini. Mmesikia nyie kina baba na mama? Kwanza simameni nione vizuri nyinyi. Au kusimama kuna shida? Yaani mna kazi kubwa, make sure mnapita masokoni, sehemu zote zinakuwa safi. Masuala ya usafi sio masuala ya kuambiwa nyinyi mnalipwa mshahara kwa sababu ya usafi. Isn't it so? Si ndio? Sasa napopita sokoni nakuta hakuna choo, nafanyaje? Alafu BF umekuja hapo umependeza sana. Napita kwako huko kuna majani.
Kiukweli hali ni mbaya ya choo na hairidhishi. Imepelekea wanasoko wenzetu wanaanza hadi kujisaidia vichakani huko. Wanaenda kukojoa kule, wengine wanajisaidia, kwa mazingira mengine yanakuwa ni machafu zaidi. Si kwamba wanaamua tu kwenda huko, hapana. Wakiingia huko wanakuta hali ni mbaya. Kwa hiyo mtu anaona akikaa anaweza akaleta magonjwa ambayo hayafai, kwa anaona tu aende pembeni huko. Kwa changamoto ni kubwa, afu harufu mbaya kama unavyosikia hapa. Yani kila mtu yani hata unavyoniojia hapa sijisikii vizuri harufu. Pia nimefurahi mkuu wa mkoa jana alikuwepo hapa na ametoa maagizo.
Mimi kama mwananchi wa mazingira haya sijapendezwa sana swala hili, sababu tunakoenda ni kwenye malipuko ya magonjwa. Choo cha machinga kwa kweli hakina mwelekeo wote ule. So tungeomba serikali iangalie, tuangalizie sehemu hii, itupe sehemu nyingine. Kama unavyoangalia nyuma ya choo ndio hichi hapa. Ukitembea kuelekea kwenye choo cha wavulana au wa kike, sehemu hii ni mbaya sana. Inaonesha kila harufu, yani ukiingia tu harufu ni mbaya sana sana. Hata pia wanaochukua hela kwa hao wanaoingia ingia hapa, wote wanatumia kulia chakula hapa hapa. Kwa hiyo chakula hichi kinaweza katika mazingira magumu sana. Alafu pia kulingana na kipindi hichi tunaenda kwenye kifuku, manake masika, mvua zinakuja, kuna matundu yako hapa yapo wazi, hajawekewa nini sink board za kueleweka kwa nje, so zinatoka nini funza. Kwa hiyo tungeomba usimamizi uendelee na tutoe kauli kwa haraka haraka.
Choo hiki kimejaa kwa sasa, lakini tumejenga choo kingine kizuri kabisa, kina maji ya kutosha, yamejaa, yamefua maji. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaanza kutumia kile kipya. Hapa kimejaa. Mazingira ya choo yako hapa yako vibaya. Haja tunazokutana nazo kwa watu wanaoingia na kutoka, choo kinatoa harufu mbaya.